Yangi au na anapipa line. Acha nimpigie. Halo. Halo. Enga, si usimame tu mahali iko network. Sasa lazima inasemaje? Sawa, hizo pesa nilisema tufanye namna hivi na unisikilize kwa makini. Si ni zile za pole Samiwa? Very nice. Fanya hivi. Kama mtaweza mnitumie tu kwa nanio kwa mwisimu nisime mihonye. Sinsamiwa. Mundumili sasa musimu alafu si tutaongea baadaye. It's my money, no problem. Yes. Yes, sinipona samiwa yangu ni shamba yangu, si ya mtu mwingine. Alo, enga, nimekwambia simama mahali iko network. We tuma. Ngoja kuna mtu naongea.
Alphonse Makoha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 20 mwezi uliopita mwaka huu ulimshambulia Bwana Ondiek Nyuka Kwota alivyokuja kukudai suti na viatu na ukampiga na ukamjeruhi.
Ai. Ndio. Ai. Wa.
Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Haki ya nani? Ai.
Unakubali ama unakataa?
Hii nakataa patu mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wako.
We.
Mashahidi wamefika mheshimiwa. Kama wewe ni shahidi katika kesi hii, naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
Ai.
Shahidi wa kwanza, bwana afisa wa polisi.
Kweli. Wako.
Sasa unasema nini?
Nikushangaa mheshimiwa.
Heshimu koti.
Unashangazwa na nini? Na wewe ndio mwenye kushambulia watu.
Aka nako kametokea wapi nako aka? Aka kametokea wapi aka?
Kanini?
Aka. Lakini kasupu.
Mimi Bangili Aribar wako naaba ya kwamba maneno nimeyatazama ndani kote ni ukweli kweli mtupu.
Bangili ya barua wako, tueleze tarehe 20 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii?
Tulipata malalamishi kutoka kwa mzee alijiita Ondiek Nyuka Kwota. Alikuwa analalamika ya kwamba yuko mteja yake ya nguo ambaye alikuwa amekoba nguo. Wakati alikuwa amekoba, amechukua nguo na credit.
Mteja wake wa nguo?
So vile yeye alienda kudai, yeye akaanza kushambulia yeye. Akaanza kupiga yeye akimwambia
So ndiye ana sehemu ambayo anauza nguo.
ndo ako na boutique.
Sasa kuna mtu ambaye ni mteja wake wa kawaida.
Hata ana boutique kwanza, ako na spa na boutique. Bali bibi yake wanawake wanatengeneza mkucha, manyele, alafu kando iko na boutique.
Sasa mteja alikuja.
Ndo.
Kwa uchunguzi wenu, huyu mteja alikuwa ni ambaye wamezoeana ama ni
Ukiona unakopesha mtu, hiyo ni mtu mnazoea. Lakini sasa shida ni wakati yeye alienda kudai yeye alianza fujo na akaanza kupiga yeye.
Na kwa uchunguzi wenyu, huyu jamaa ambaye alikuwa anamshambulia, ni nini haswa kilimfanya akaweza kuanza kumshambulia?
Alisema nguo yake hata sio quality, nguo yake hata hakuwa ameshonwa mzuri, na hiyo ni nguo amevaa mara 100.
Sasa alikuwa amechukua na akaweza kuwa anaitumia.
Amechukua na akavaa. Bibi yake alitengenezwa nywele, akatengenezwa makucha kwa hiyo spa, na bado hajalipa.
Sasa kama afisa wa polisi mlichukua hatua gani?
Tulikamata yeye kwa kuzua vurugu.
Huyu jamaa kuna hapa, hii ni barua hapa, ni P3 hapa.
Naye ndo alishambulia Bwana Ondiek.
Ndio hii. Mheshimiwa, ningependa itumiwe kama exhibit Q1 katika hii kesi. Ni hayo tu.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Na nguo si ndio nguo.
Wewe una swali kwa shahidi?
Niko na swali mheshimiwa.
Uliza.
Mami.
Mimi abana mami.
Okay, askari.
Ndo.
Wewe nilikupimishia nguo?
Abana.
Hapana. Nilikupeleka kwa potiki?
Abana.
Hapana. Nilikupeleka kwa manikiwa?
Abana.
Nilikupeleka kwa petikiwa?
Aje sasa.
Nilikupeleka kwa masaji?
Ya Rabbi.
Wewe uliza maswali ya maana mzee.
Namuuliza maswali ya basi. Sasa kama sikukupimisha nguo, Wewe unakuja kuongea nini hapa mbele ya mahakama?
Mimi anakuja kutoa ushahidi.
Ushahidi ya nini?
Wewe anakopa nguo, bibi yako anatengenezwa nywele, anatengenezwa mkucha.
Ehe.
Wewe akidaiwa pesa, wewe anaanza kupigana.
Wewe ulinipata nikipikana?
Ndo sisi aliitwa wakati wanapigana.
Nikieleza hii mahakama nilikuwa naeleza huo mtu pesa yake nitamlipa, awache kunishambulia. Nitakuwa naeleza mahakama.
Kueleza utumii mkono na mangumi na mateke, kueleza unatumia mdomo peke yake.
Kwa nini yeye alitumia mangumi na mateke kunipika?
Wewe ndo alianza, ilikuwa ya self defense.
Si wewe ulikuwa hapa, si uliona kila kitu kianza?
Hapana, mimi alikuja ikielekea kumaliza.
Sina swali lingine kwako.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, pia kunazo nguo hapa ambazo ziliweza kunaswa kutoka kwa huyu jamaa. Shahidi wa pili, Bwana Ondiek.
Yes, niko hapa.
Heshimu koti.
Mzee, uko sawa?
Ndio. Hapo ndo nilijua nisirudi kukataa kuitwa mzee. Nilikung'utwa ndugu yangu.
Tuendelee.
Kungu kungu.
Majina yako kamili?
Gideon Ondiek Nyukakwota aliyesambuliwa na msambulizi.
Haya,
Umewahi kuchapwa?
majina ambayo iko kwa kitambulisho ni Gideon.
Ni Gideon Ondiek Nyukakwota.
Gideon Ondiek Nyukakwota, wenu watini gani?
Mimi ni Mkristo aliyetwangwa akielekea akiuliza tu haki yake.
Pole pole pole. Na ndio yako uko hapa kupata haki.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo atasema mbele ya koti ni ukweli, ukweli mtupu, na si ni kweli nilitwangwa.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon. Sasa hiyo ndio iko hapa, tujue ukweli.
Hehe. Nililimwa, siwezi sahau.
Bwana Gideon Ondiek Nyukakwota, unafanya kazi gani, unaishi wapi?
Ndio. Mimi ni mwanabiashara na kuishi naishi pande ya Runda.
Aha, tueleze tarehe 20 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Hiyo tarehe wewe nataja, mi alikuwa nimeenda nilikuwa nasunguka, nilikuwa natafuta jamaa fulani ambaye alikuwa amekuja, bibi yake alikuja hapo, wakiwa naye wakakopa nguo na wakakataa kulipa. Sasa bibi yangu akamwambia mimi, as the man of the house, why don't you confront hii watu walipe hii deni yetu?
Ukisema watu, kwani ni watu wengi?
Sababu ni bibi na bwana.
Aha.
Bwana anaitwa Makoa, bibi yake anaitwa Kawera, lakini ni mtoto akaolewa na mzee. So ni child abuse.
Hiyo sio ukweli.
Hata wacha tu akuja hapa, hata wewe mwenyewe
Endelea, endelea.
Tuendelee na kesi ambayo iko mbele ya koti.
utashangaa.
Endelea.
So mimi tukakutana na ile Makoa, bibi yake alikuwa mbali kidogo. Nikaambia Makoa, sasa wewe mnajua kabisa mlikopa kwa duka yetu pale kwa boutique, salon and boutique, na hiyo nguo ni imported na tunataka kutumana zingine. Sasa akaniambia ati kwani lazima hata unanikuja kudai mpaka kwa barabara? Nikamwambia ni ukweli, sababu imemaliza miezi 3.
Ilikuwa nguo ya pesa ngapi hivi?
Acha.
Hiyo nguo alikuwa kulingana na vile ilikuwa amenunuliwa akiletwa, alikuwa ametoka pande ya nje, ilikuwa imekuja na bei ya 4,000.
4,000.
Na sasa unajua you need to cut your coat according to your size.
Sasa sawa.
Huwezi kuja usipatiwe nguo ya 4,000 na wewe ni mtu ya 200.
Sawa. Mwisho ulipojaribu kumwambia nini kilifanyika baadaye?
Mimi kumwambia tu namwambia nakuja kudai. Wacha nikwambie, mzee alinirukia, alinikung'uta, alinipiga kwanza hapa kwa kihara hapa, aligonga mimi pa na ngumi, nikaanguka. Kuanguka chini, jamaa acha nipige na mateke. Mateke natwangwa, lakini nasikia teke moja si kama ya mwanaume.
Baadaye nini?
So I thought maybe kuna mtu ya pili anayekuja kusaidia, lakini baadaye ndo nilijua ni bibi yake.
Mwisho ulichukua hatua gani ama nini kilifanyika?
Baada ya kulimwa, polisi alikuwa patrol wakakuja wakanipata.
Wakaweza kumkamata?
Yes, nikiwa hali mbaya sana.
Huyu jamaa ako wapi? Pole. Jamaa ako wapi?
Si ndio ule?
Ya tu mheshimiwa.
Hata si ndio ule.
Mshtakiwa, una swali?
Alifanya mpaka nilijiuma mpaka ulimi.
Niko na swali.
Hiyo ni shida yako.
Uliza swali.
Walikuwa wamesema ninge
Nakuuliza namna hivi wewe mzee.
ndio.
Hiyo potiki ni wewe peke yako uko na mapotiki hapo?
Hiyo boutique ni ya bibi yake. Hata nilishangaa vile wewe na bibi yako mnaingia palipopote mnasema mnataka nguo.
Ndio.
Yes.
Nilipokuambia mzee uniusie potiki, si ulinipatia na hiari yako wewe mwenyewe, si ndio?
Nani?
Ati akuuzie boutique.
Wewe niusie nguo.
Si mimi niliusia bibi yako nguo.
Si
Akinunua kwa boutique, alinunua kwa mke wangu.
ndio. Kwa mke wake.
Na mke wangu akamwambia mimi hapana, lakini sasa si nilikuwa nadai.
Nilimlazimisha. Very good. Na sasa alirudi akakuambia namna gani? Alikwambia kuwa mimi nitakulipa tarehe 15 na tarehe 15 iko imefika, ndio ukakuja kunishambulia.
Makao umekaa hiyo nguo tangu mlipochukua imekaa zaidi ya miezi 3.
Naweza ambia mahakama urongo? Sema tu kweli ndugu yangu. Sema ukweli, hata miezi 3 pato.
Nauliza, wacha niulize swali. Wewe na huyu mnajuana siku kitambo?
Huyu jamaa alikuwa ameajiriwa na mama ingine anaitwa Bibi ya Saa.
I'm a customer, I'm a customer.
She's an Indian Kenyan.
Yes.
Sasa huko alikuwa kuku huko, lakini nilipofuatilia hiyo saa akamwambia mimi alifuta yeye sababu ya kuiba.
Niliipa nini? Niliipa nini kwake?
Sasa huyo madam ndo anafaa kuja hapa, huyo saa akuja eleze vile bibi ya saa eleze.
Sa hapa tuko katika hii kesi, sio ya mwingine.
Exactly. Yes.
Ni jambazi pia hiyo, kama
Na mimi na
Lakini ulikuwa umemwajiri
aliiba. Nilikuwa nani huyu, si mimi nilikuwa nimeajiri yeye, alikuwa ameajiriwa na saa.
wewe ni nani? Ndio akamtuma waje kuchukua nguo kwako.
Sasa saa kumbe hiyo madam alifuruta yeye kazi alipoona naiba. Sasa mimi nilipoenda kumwambia huyo mama, kaniambia huyu jamaa hata nilifukuza kazi sababu ya wizi.
sasa
Sasa ndio mimi nilipokuta nikaanza kumtafuta pale nilikuwa najua nitampata, na ukweli nilimpata.
unaongea mambo gani bwana? What are you talking? What are you talking?
Maswali umemaliza?
I'm talking the truth.
Mimi na maswali. Mwizi amejiandika kwa mgongo, mimi ni mwizi.
Hajajiandika.
Very good. Na ulijuaje mimi niliiba hizo nguo?
Sijasema ati wewe ni kuiba uliiba, haukuiba.
Ehe. Very good.
Bibi yako alikuja akasema, unajua bibi yangu anakujua na mimi nawajua kupitia vile tunatembea kwa hiyo familia ya saa, tumekuwa tukikuona huko ukiwa kuku.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Sasa kumbe anapatia we deni akijua bado uko kazi huko utamlipa.
Ehe. Ehe.
Kumbe huko ulifurutwa kazi baada ya wizi.
Unachuaje nilifurutwa kazi baada ya uwizi? Unachuaje? Wewe ulikwako kwa hiyo kazi?
Na nilienda kukutafuta huko akaniambia.
Na pipi yako alipoambiwa atalipwa tarehe 15, kwa nini mlichukua?
Sasa hata wewe sasa sikia, hata wewe wache ujinga.
Wewe ulichukua sheria kwa mikono zako. Wewe ndio uache ujinga bwana.
Uliza maswali ambayo iko na adabu.
Niko na adabu.
Unashinda hapo unanipeleka peleka namna hii kama ni kama mtoto.
Utanyamaza?
Sina swali lingine kwake.
Kama una maswali sema sina swali.
Huyu mzee sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine.
Upande wa mashtaka umalize ushahidi wake.
Why treat me like a kid?
Don't treat me like a kid too.
Unafikiri mimi hiyo bibi yako umeoa mtoto abusive?
I'm not a Na usingilie pipi yangu, usingilie pipi yangu.
Wewe
Ukitaka kunikusa roho, usiingilie pipi yangu. I will slap you until you see the tim tim. Don't joke with me.
Sasa timtim ni nini?
Don't joke with Tim malundulundu mheshimiwa, stars, stars. Mheshimiwa.
upande wa mashtaka umalize ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Hiyo sio mzuri kuingilia pipi ya mtu.
Mzee, wewe sikia, koti hii imeondolewa na kesi ya kujibu.
Ndio mheshimiwa.
Karani wa koti, fanya kazi yako.
Ndio.
Lakini hiyo sio mzuri. Wewe pipi yako akiingililiwa utaweza sikia mzuri kweli? Hata kama ni wewe.
Na uko na hasira.
Saa hii tuseme ni hasira niko nayo kama mwanaume, kama mwanaume.
Na uko na hasira. Aya, gusa, leta chini, leta chini.
Sasa tuseme njoki wako ule unakuwa.
Ndio nakwambia leta chini hasira yako hapa tuko kotini.
Wewe mshtakiwa,
Ndio. Si huyu anakuanga na njoki na sijaiona mtu akiongea kuhusu njoki.
unataka urudishwe rumande mpaka wiki ijayo.
Hapana mheshimiwa.
Kaa kimya.
Ni kweli.
Na uongee ile mambo imekuleta hapa, si mambo mengine.
Ni sawa, lakini mtu asiingilie pipi yangu.
Wewe, imefikia wakati wa kujitetea.
Ni sawa.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ni kweli.
Jinsi ya kwanza, ujue ukiwa hapa ulipo, hautaapishwa na hautaulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita ama unaweza muita.
Yes, naweza.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Yes. Ndio.
Pia Unajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama waita.
Yes. Yes.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kubakia hapa ulipo.
Ndio. Mimi sijakata, mimi sijakata.
Unyamaze kimya, ungoje. Kaa kimya kwanza usikilize.
Ni kweli.
Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Eh.
Mshtakiwa,
Wewe Njoki wakati alikunini?
wachana na hiyo.
Njoki wakati
Na
We, lakini huyu mzee
alikuchapa.
wewe kaa kimya.
anakaaje?
Sawa.
Huwezi kunyamaza?
Ninaweza mheshimiwa.
Hiyo mdomo yako ina pilipili ndani.
Hapana mheshimiwa.
Kaa kimya.
Ni uchungu.
Itashonwa na sheria.
Chungu gani?
Ni kweli.
Utajitetea ukiwa wapi?
Mi hapa hapa.
Uko na shahidi?
Si ndio? Niko na shahidi.
Shahidi wako ni nani?
Ni pipi yangu, pipi yangu na hawezi kuswa na mtu.
Na usiniletee hasira bwana.
Mi sina hasira. Sina hasira nikukwambia.
Bibi yako ni nani?
Nikaweza, kaweza.
Nimekuambia
That is the only a woman I have in your life.
wewe ni nini mbaya lakini? Mheshimiwa wako na shahidi na jina yake ni Kawira.
Eh.
Amekuja hapa kotini.
Eh, ya kusa Kawira abe muno, abe muno.
Shike mheshimiwa.
Wacha kututolea ukali hapa
Bi Kawira?
Sitoi ukali kusema ukweli.
na unatung'olea macho kama si ndio
Bi Kawira?
Mtu akuse pipi yangu ania. Huyo I can't smash.
Wewe. Wewe ndio uko na hasira kushinda watu wengine, si ndio?
Bwana cheza bwana. Pipi kukusiwa, pana mchezo bwana. Pana mchezo. Wewe Njoki wakati alikuchapa uliona mimi niliingililia kweli?
Kwa kiti hapa.
Wewe tulia.
Pana mchezo. Ndio huyo, yes, that's my wife.
Wewe tulia.
Sawa.
Lakini wewe huwezi kunyamaza tu hata dakika moja.
Nimenyamaza, wacha pipi yangu aongee. Hi baby.
Hi baby.
Yes, ndio. Tell them.
Wewe wacha mambo ya pipi hapa.
Ndio.
Kama hauna usisikie kinyongo.
Anayo Njoki.
Sawa?
Wewe kwani umemsahau Njoki?
Oh.
Eh.
Hamuja sana.
Wewe majina yako kamili?
Kawira Makoa mheshimiwa.
Ndio.
Kawira Magwa. Kawira Magwa, wewe ni wa tini gani?
Katombeko.
Kato?
Ya Sande ya Ndarama.
Eh.
Katombeko.
Hiyo ni tini.
Si ndio?
Haya, utainua hii juu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Kawira Makwa.
Mimi Kawira Makoa.
Na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Kawira Makwa.
Isa.
Bi Kawira Makoa, unafanya kazi gani?
Yes, mheshimiwa. Mimi ni musuusi, hakuna kazi siwezi kafanya.
Unaishi wapi?
Gatwikira.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Sasa sisi tulikuwa na occasion, a special occasion.
Ndio.
Tukaamua twende tukatafute nguo za kuvaa.
Ndio.
Kuna mtu mwingine ni mtu tumekuwa tukitangamana naye for some time now,
Rafiki yenu.
tukaenda tukasukua nguo hapo tuje tulipe baadaye, na tukaelezana tutalipa baadaye.
Endelea.
Sasa ile siku tulikuja, alikuwa akuje tumlipe pesa yake, kielele yake ikamwambia akuje before.
Exactly.
Mlikuwa mna plan kuenda kulipa pesa.
Nukuona? Alikuwa alete tuseme for example Thursday. Akakuja Tuesday.
Yes.
Na si unaona yeye ndiye ako na makosa?
Mapema.
Akakuja mapema. Sasa vile alikuja, ile mururumo alikuja nayo haikukuwa mururumo mzuri.
Mrurumo ni nini?
Yani maasira jangia jete ajoe na kierere.
Wewe unaongea nini?
Alikuja hapo na kierere mingi sana na ni yeye amekosea, hajaweka mkataba ile tulikuwa nayo.
Ndio.
Mliweza kumueleza kuwa nyinyi mlikuwa mnapanga kumlipa?
That's my wife.
Hakungoja hata tuongee. Alikuja na hasira akaanza kunipigia bwana.
Serious.
Nini ikafanyika baadaye?
Nini ilifanyika mheshimiwa wako?
This case is complete.
Si bwana yangu na yeye pia lazima arudishe mkono kwa sababu he is not a weak husband.
Thank you.
Wakapigana. Hapo ndio nilijua nimeolewa na mwanaume.
Hallelujah.
Nini?
Alimusarasa,
Ndio.
Nani alicheza mwingine?
walipigana wote wawili.
Ndio.
Sasa wewe unafurahia, unaringa kwa sababu bwanako alimchapa.
Nani alicheza?
Huh?
Si ndio mheshimiwa hawezi pigwa, amekaa hapo kama kabesi.
Self defense. Self
Mheshimiwa,
Yes.
defense.
Umemaliza maswali?
ni hayo tu.
Au uko na swali kwa huyu
Self defense mheshimiwa.
Yes.
bibi yako?
Bibi yangu amemwaga kila kitu chini.
Ndio nakuuliza, una swali?
Niko na swali moja tu.
Muulize.
My wife.
Yes.
Mimi na huyo mzee nani alianza kutupa ngumi?
Ni huyo mzee alianza kutupa ngumi.
Bibi yangu nakupenda na yangu yote na hakuna mwingine atanitenganisha.
Mwa.
Mwah. Sunday.
Asante.
Sunday. Sina ingine, my wife amesema.
Tukutane nyumbani.
Mtu akuse huyu, huyu,
Oh, sana.
Tunaye shahidi mwingine?
huyu
Hakuna shahidi mwingine mheshimiwa?
ndiye anaweza chua.
Upande wa mashtaka.
Mtu akigusa huyu naenda kujikongeza kwa reli.
Wewe sikia,
Sikutanganyi. Yes. Yes. Hiyo ndio ukae mkichwa namna hiyo.
koti imeona leo na kesi ya kujibu.
Ndio mheshimiwa.
Wacha hivyo unajifanya mkali hapa.
Si ukali mheshimiwa.
Karani wa koti,
Ndio mheshimiwa.
tuendelee.
Mheshimiwa nafikiri ameamua kujitetea akiwa ile pande na akaita shahidi wake.
Ndio,
Ndio.
sawa. Mshtakiwa,
Ndio mheshimiwa.
sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251.
Ye mama.
Unatakiwa ufahamu ya kwamba
Sorry, mheshimiwa.
ni makosa mtu kushambulia mtu mwingine, hata kama ni amekukosea vipi, una haki ya kwenda kumshtaki na achukuliwe hatua ya kisheria, lakini kumshambulia na kumpiga na mpaka na amekuja kudai haki yake, ambapo nyinyi mlienda mkakopa vitu vyake, ikifika wakati wa kulipa mnaanza kuleta fujo eh?
Ndio. Ndio hiyo mheshimiwa. Lakini yeye ndiye alianza uchokozi. Lakini yeye ndiye alianza uchokozi.
Kwa wewe unajua ni kama umekula pilipili, hausikii
Kaa kimya wewe.
Sawa, nimesikia mheshimiwa.
tena. Bibi yako anakuja anaringa hapa sana vile mlichapa huyo mtu na anakuja kudai haki yake.
Ndio.
Koti hii imekupata na hatia.
Enga.
Sikia, sitaki za enga wala za anga. Imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha miezi 6.
Ache, ache.
Na ukitoka, sikiza, na ukitoka ukimaliza kifungo uweke amani kwa muda wa mwaka moja na nusu.
Sasa basi hata afadhali ningechapa huyo mtu vizuri. Kwa sababu kama unafungwa namna hivi na nitafunguaje na mimi sijakosea, na yeye ndiye alianza kunichapa.
We dawa yako utanitolea mdomo.
Si mtomo mheshimiwa, hata wewe
Hapa nafungwa kwa nini?
Askari wa koti, wewe
angalia tu bwana. Mimi
Utashika nini?
karani wa kiongozi wa mashtaka, ngoja.
sisomei mtu.
We mama kuja.
Pana bwana, hapana.
Kuja, kuja.
Hii si msuri mheshimiwa, hata wewe angalia balance maneno bwana.
Unasema nini?
Ninauliza. Sasa mnanifungia aje mheshimiwa Nagwe na ni huyo aliharibu?
Balance.
Nimemfunga bwanako kwa kufanya makosa ya kushambulia mtu ambaye anakuja kumuitisha deni lake.
Yes.
Wewe
Mbona yeye alikuja a day before?
sasa sikiza.
Kwa nini?
Hii.
Wewe pia ukileta mdomo hapa hata wewe utakwenda ndani.
Amwezi fungia pipi yangu, jaribu.
Watoto wabaki na nani?
Jaribu. Jaribu aya.
Nijaribu.
Woi, jaribu mama, woi.
Nijaribu. Unanijaribu mimi?
Si wewe, naambia tu hawa wakuse tu waone.
Wewe.
Kuseni.
Hey, kiongozi wa mashtaka.
Hiyo utakuwa umekusa mahali papaya.
Kiongozi wa mashtaka.
I'm telling you.
Yule askari wa kike yuko wapi?
Ndio ule pale, ndio ule alienda.
Si umeniambia nijaribu?
According to
Si wewe, si wewe
sio hivi.
Ngoja nikuoneshe naweza kujaribu.
mheshimiwa. Hapa pole mheshimiwa, si wewe, mimi
Mi nauliza aje?
Kaa kimya.
sisemi wewe. Sawa.
Kaa kimya.
According to constitution, mimi nafaa kushikwa ovyo ovyo.
Wewe sikiza.
Ndio mheshimiwa.
Chukua huu mama afungwe siku 2.
Enga, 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 enga.
Akitoka. Akitoka.
Bibi yangu haendi mahali. Haendi mahali.
Hebu toka.
Haendi, haendi.
Wewe, mwachilie.
My wife is not going.